Mimi ndio mama kaunti wa Kakamega. Nachukua fursa hii kwanza kushukuru wakaazi wa Kakamega kwa kunichagua na kura mingi. Sasa ni saa ya kazi, na siku ya leo kutokana na mgao wa affirmative action nimeleta matangi 150, na hii ni program nimefanya kila mwaka. Hii ndio mara ya nne kuleta matangi, na tukifikia saa hii hapa Kakamega County nimeleta matangi zaidi ya 600 kwa mashule mbalimbali. Maji ni afya. Ndio mimi kama mama county wa Kakamega nimewekea mkazo mambo ya maji. Vile mnajua ile mipato ya mama county sio pesa mingi, ndio mimi nafanya mambo ya matangi. Ningekuwa na pesa mingi ningekuwa kwa mambo ya maji kumliango, lakini pesa yangu ni kidogo. Kwa hivyo kwa ile kidogo mimi naleta maji kwa mashule, na hii inasaidia mambo na magonjwa. Sisi tunajua lazima tukunywe maji, na mimi kama mama county kwa doketi yangu nachukulia umuhimu sana mambo ya affirmative action, nachukulia umuhimu sana mambo ya sanitary pads kwa mashule yote, mambo ya masomo kwa wasichana, mambo pia ya affirmative action kwa wale wenye hawajiwezi. Nitaendelea kufanya hivi, na kwa hiyo wiki yenye inakuja hapo mbele tena tutakuwa tukizindua mbegu na mbolea kwa watu wetu wa Kakamega County. Mimi nasema ya kwamba mambo ya gender based violence imekuwa mingi sana, na sisi tunaomba ya kwamba ile pesa yenye walituahidi yenye itatusaidia kwa mambo na gender based violence kwa counties iletwe mara moja. Nitaendelea kushikana kuleta maendeleo hapa Kakamega County. Nataka kuambia wakazi wangu wa Kakamega ya kwamba nikiwa legislator kwa bunge nilileta mswada ya school feeding program, kwa maana watoto wetu wanapata shida sana. Ningependa pesa ipatikane, huu mswada itekelezwe, kwa maana watoto wengi wanaenda na njaa. Lakini tungekuwa na chakula kwa shule, hata kama ni maziwa, kama maziwa ya Nyayo, basi watoto wetu wangesoma kwa njia mzuri. Na hii mambo ya sanitary pads tumeipigania na tumehakikishiwa ya kwamba wataweka hiyo pesa kwa budget. Hii ni wakati mgumu. Kwanza hapa Kakamega County tumepoteza mbunge Malulu Injendi, na vile tulikuwa bado tunaomboleza, pia tumepoteza Chebukati. Mungu awalaze mahali pema peponi. Nikiwa legislator hapa Kakamega na mimi nikiwa mama ya kila mtu Kakamega County, ni huzuni sana kupata ya kwamba wafanyakazi wa county hawapati mshahara. Siku za Wycliffe Ambetsa Oparanya walikuwa wanapata mshahara, lakini sasa hivi hata wafanyakazi wamenilalamikia kama mama. Wanakuja kwangu kama mama, wanasema ya kwamba hata wakikatwa ile pesa ingine haipelekwi kwa sako, haipelekwi mahali inatakikana. Kwa hivyo mimi na si Fernandes Barasa achukue, aige mfano wa Wycliffe Ambetsa Oparanya mwenye alikuwa analipa wafanyakazi kwa wakati wenye unafaa. Mimi ndio mama kaunti wa Kakamega. Nachukua fursa hii kwanza kushukuru wakaazi wa Kakamega kwa kunichagua na kura mingi. Sasa ni saa ya kazi, na siku ya leo kutokana na mgao wa affirmative action nimeleta matangi 150, na hii ni program nimefanya kila mwaka. Hii ndio mara ya nne kuleta matangi, na tukifikia saa hii hapa Kakamega County nimeleta matangi zaidi ya 600 kwa mashule mbalimbali. Maji ni afya. Ndio mimi kama mama county wa Kakamega nimewekea mkazo mambo ya maji. Vile mnajua Ile mipato ya mama county sio pesa mingi, ndio mimi nafanya mambo ya matangi. Ningekuwa na pesa mingi, ningekuwa kwa mambo ya maji kumliango, lakini pesa yangu ni kidogo. Kwa hivyo kwa ile kidogo mimi naleta maji kwa mashule, na hii inasaidia mambo na magonjwa. Sisi tunajua lazima tukunywe maji, na mimi kama mama county kwa doketi yangu nachukulia umuhimu sana mambo ya affirmative action, nachukulia umuhimu sana mambo ya sanitary pads kwa mashule yote, mambo ya masomo kwa wasichana, mambo pia ya affirmative action kwa wale wenye hawajiwezi. Nitaendelea kufanya hivi, na kwa hiyo wiki yenye inakuja hapo mbele tena tutakuwa tukizindua mbegu na mbolea kwa watu wetu wa Kakamega County. Mimi nasema ya kwamba mambo ya gender based violence imekuwa mingi sana, na sisi tunaomba ya kwamba ile pesa yenye walituahidi yenye itatusaidia kwa mambo na gender based violence kwa counties iletwe mara moja. Nitaendelea kushikana kuleta maendeleo hapa Kakamega County.
Enda, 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 enda.